Nimekumisi yani da. Hadi nashindwa yani na kulala. Msalimie mdogo wangu. Hana hata noma.
Mai, Mai, ongea na shemeji yako.
Eh? Halo. Mimi sina noma ila serikali ndo ina noma. Kwani we una miaka mingapi? 22 jumlisha 30. Yaani 30 miaka ya jela hiyo. Kwa taarifa yako dadangu mwanafunzi, utafungwa. Unarudi jela una miaka 52. Ndiyo kibabu, hauna mtoto wala mjukuu. Una hata haya, kawafate magubelu huko Buguruni. Wow, kitabu, you are welcome.
Nimeanza. Mimi sitaki matatizo, Mai, sitaki.
You are beautiful.
Sitaki matatizo. Mai, unataka kunipiga makofi. Watu wananisema sana nikikutana na wewe. Kwa hiyo leo umeamua kunipiga, nipige tu. Nivunje.
What happened?
Mtoto mgonjwa huyu amenikazania leo, yani leo amenipania. Sikiliza Mai, mimi na wewe sina shida na wewe. Hii nyumba nikija mimi nanyanyasika sana juu yako. Najikaza tu siku zote na mimi leo mwisho kukanyaga nyumba hii. Kwa sababu mimi sijajipanga. Ujue mimi naongea Kiingereza kikubwa. Ila mimi Kiingereza changu naongea mwezi wa 12 na Jumatano. Sasa Mai, leo Jumaa ngapi? Leo Jumaa ngapi? Hebu sikiliza kwanza. Mimi nataka nyumbani. Kamwambia babako nataka nyumbani.
What do you say?
Sitaki. Nataka nyumbani. Usitie neno lingine hapo mwisho. Mwisho.
Sina hata idea ya vichekesho. Kesho sijui nitaposti nini Insta.
Mimi hapa ninayo idea.
Una idea wewe?
Eh.
Haya, hebu niambie idea ipi?
Wewe hapo unatafuta funguo, alafu mimi hapa nipo ndani nachezea vidude. Wewe hapo unaniita Mai, mimi naitika be, funguo ziko wapi? Mimi sijui ilipo. Nakuja kukuchapa huko huko ndani. Uko mbele utamalizia mwenyewe.
Asante, nashukuru, idea nzuri.
Mapenzi unayajua, unayashusha kama mvua, ndo maana naomba dua.
Mimi mume wangu. Kwani jana majuzi wakati nagombana na mume wake naomba msaada hujatoka? Afu nilikuwa ulikuwa macho.
Ugomvi wa mapenzi wa nini kuingilia utafuta kuadhirika?
Ugomvi wa mapenzi gani babu unaogopa? Ah. Yaani alitoka Baba Juma peke yake na mtaa wanawake wote tunamwaminia Baba Juma. Baba Juma ana mkono. Yaani hata siku ukisimama naye Baba Juma wewe usisubutu, anakuondoa.
Sasa kama nyinyi mwanawake mnamwaminia Baba Juma mtaani, kwa nini wote msiishi kwa Baba Juma?
Ila baba kweli.
Alafu wewe mtoto mbona unapenda kunifuatafuata wewe? Yaani wewe mtoto unakuona kelele. Iko mtoto amezaa na mimi kweli huyu? Ah, sasa twendeni kupeleka kwa Baba Juma. Twendeni kupeleka kwa Baba Juma. Tukaishi kwa Baba Juma.
Asas, Taste of Tanzania.
Eh, mamko shikamoo. Salama mamangu, kwema? Ah, mamangu samahani kidogo. Jana mke wangu kaja na smartphone mpya pamoja na sabufa, akasema kwamba wewe ndio umemnunulia. Nilimuuliza amepata wapi, akasema nimeuza viwanja. Sasa leo mama mkwe ananiomba 5,000, anasema huna hela, imekuwaje? Samahani kidogo mamangu. Sabufa hujui na smartphone usijui. Smartphone ni simu zile za kupekua pekua zile, na sabufa kama redio hivi unachomeka flash. Huvijui? Hamjauza kiwanja chochote? Sasa kapata wapi? Haya mama, nakutumia 5,000 sasa.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, mama, binadamu wabaya.
Kula kula kula. Ungekuwa kijijini sasa hivi na yule bwana wako sasa hizi. Singekuwa mnakula nini sijui.
Tule nini kwani chakula hakuna?
Ah, kijijini babu njaa.
Kama njaa tungelima, hapo mwenyewe anajua kulima wewe. Mchapa kazi kama nini? Angelima tungekula, tungeuza mazao, tungepata pesa.
Mchapakazi.
Sasa
Mchapakazi, si ndio? Kwa hiyo ngoja kwanza, kwa hiyo unamsifia, si ndio?
Sasa wewe unataka mimi niseme nini?
Yaani inaonyesha kama bado unampenda, si ndio maana yake?
Wewe si umeniambia, mimi nimekujibu.
Kwa hiyo mimi sio mchapakazi, si ndio maana yake?
Sasa hayo sasa ya kwako. Maana mimi sikukuuliza.
Kwa hiyo bado unampenda, si ndio?
Yaani mada umeleta mwenyewe, ugomvi unaoleta mwenyewe. Sasa mimi unataka mimi nijibu nini?
Huwezi kumsifia mwanamume mwenzangu wakati mimi ndo nakutafutia chakula wewe.
Lakini baba, imada si umeanzisha mwenyewe jamani.
Na wewe anzisha mada yako kwa kitandani, mpumbavu wewe.
Asas, Taste of Tanzania.
Pamela, kula kwa lale hapa mambo yameshatindinganya hapa. Kunywa faster. Sasa nigei chapati ndo kufight kumaliza. Watoto wa mabosi hawamalizi vitu, wanabakisha. Asubuhi tungeweza kidonyo. Toto analo ngumu huyu.
Ehe.
Kazi, kazi. Kazi hiyo.
Ndio nini mwanangu kumpa chapati kavu? Gorofa yote hii, hakuna kuku wala mahindi.
Ah, tuna msiba leo, tunakula vitu laini. Tuna msiba.
Utaniulia.
We unampeka wapi? Muache unampeka wapi?
We, koma, hujanisaidia kuingia leba eh?
Asubutu, mwali limbulunga huyu. We, sijai kuona.
Nyamaza, twende mwanangu eh?
Taki mama.
Asante, asante Pamela we. Mshushe. Nini mungalie macho ndavuka pila.
Huyu ni mwanangu. Ndio maana mnafundishana, baba yake anamng'ang'ania kwa kuwa kawa mgodi eh? Brown atakuja kwangu anatambaa. Kwa subutu.
Unang'ang'ania nini?
We, mtoto ananinogea huyu. Mshushe.
Wewe kijakazi.
Asubutu kijakazi, mi live. Na ni ndugu wa Bulauni. We mgonjwa nini? Kwa sababu nalea mtoto ndo unanitusi.
Unaenda kuniletea nguo za mwanangu hautaki. Kwa sababu hata nguo zenyewe sio issue.
Kampa nguo, kamvalisha madela, mimi na nguo kamfuate baba yake, usinitie ng'anya mimi. Mimi na nguo mgonjwa nini?
Mjikaze.
Kujikaza tuna msiba hapa. Hakuna kujikaza.
Huyo Brown atakuja anatambaa kwangu na kwambia. Thubutu ya nini?
Kwa siku ya leo tunaenda kuandika dictation. Write elephant, 5 seconds. Write aeroplane. Write butterfly. Write gorilla. Write cheetah. Write police car. Write mathematics. Write English. Write tooth.
Teacher, sijasikia.
Right tooth.
Ah.
Right eyes.
Naam?
Chogo chogo. Right eyes. Right Kiswahili subject.
Teacher, Kiswahili nini?
Pumbavu wewe.
Oya, kwa hiyo hapa tunafanyaje wanangu?
Tunafanyaje nini? Leo kwako, maana kila siku unakuja kula kwetu. Afu si hatuelewi. Sababisha kwenu.
Hicho tu ngoja nimpigie mazi.
Isi nao tena jamani, uko wapi?
Eh, mama. Shikamoo.
Marahaba bwana, wewe uko wapi?
Niko hapa juu tu.
Unajua wewe hiyo gari itakuja kutokea puani. Wewe unaenda kuzululuka namna hiyo mpaka sasa hivi. Hebu rudi hapa nyumbani.
Sawa, sasa hivi narudi. Mama, mmepika nini?
Unasema nini? Mwana haramu mpumbavu wewe. Unaachaga hela humu ndani? Au kikuta unakula tu na unajiona wewe ndo baba mwenye nyumba una uwezo wa kuuliza mmepika nini? Mbwa mkubwa ana uwezo wa kuuliza baba yako tu. Tumepika mavi, njoo ule.